Wenye kuku hao nani? Habari yako? Mwenye hao kuku mjua hapo wewe. Ndio alolala wewe. Wewe ndio mwenye hao kuku. Unatokea wapi? Eh? Hivi wewe ukibebwa hivi unaweza ukafly? Sasa shusha hao kuku weke kwenye tenga ndio ondoke hapa. Sina kazi mimi nyingine. Hivi wewe huna hata huruma. Kwanza najua hawajala, hawajanywa hata maji. Halafu angalia huyu kuku anakaribia kufa huyu. No, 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 mwangalie huyu. Uwe na huruma hata wewe, yani mbali na biashara ya kuku, uwe na huruma. Wewe unaweza kufungwa. Kwanza pale pana upepo, panapata joto. Kwa unafanya hivyo? Au nani awasemea hawa kuku? Nani wewe? Nani shusha hao kuku? Kuna taratibu ya kuwasafirisha. Hivi hebu kuwa tuna huruma hata wewe.
Kiongozi, twende mpaka pale nani kwanza tuka nani
No, twende kia pale kwa askari. Bwana vipi Profesa?
Safi kwema, mambo yanaenda?
Safi kabisa, mnaendeleaje Profesa?
Salama, tuko poa kabisa, mambo yanaenda kabisa na tumekutafuta sana.
Bwana shukuru, mimi na mambo mengi. Nadhani wewe unafahamu na mambo yangu mengi yanakuwa uwandani. Sio ceremonial kwenye maeneo ya majengo majengo. Kwa hiyo hongera kwanza kwa kunipata, na hapa nilipo nasubiria tu kikao kimoja kiishe niingie mtaani.
Na unazidi kuchukua nafasi ya kuendelea kuwahudumia wananchi, kutetea haki pia za wanyama. Sasa hivi umekuwa mtetezi wa wanyama.
Tunaweza tukasema ni sahihi, na sio mara yangu ya kwanza kupambania haki za wanyama wafugwao na wanyama pori. Na hata ukifika nyumbani kwangu nina wanyama wafugwao, nina papi za kutosha ambao ni rafiki zangu, ni ndugu zangu, kwa hiyo nawaheshimu na nahakikisha ni sehemu ya familia.
Mtazamaji wa Wasafi Media, mimi ni Proti Profit Manga na leo hii nimekutana na mtetezi wa viumbe hai, tukizungumzia hasa wanyama na ikiwemo pia ndege warukao, na anafahamika kwa jina la
Doto Kadoshi ndio maarufu zaidi, lakini Aristides pia ni jina langu.
Okay, sawa. Mtazamaji, lengo la kumtafuta Doto Kadoshi ni kuzungumza naye kufahamu kwamba kuna video ambayo imetrendi hivi karibuni katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa akionekana kwamba amemsimamisha gari na kuwashusha ndege, tukiwa tunazungumzia kuku ambao walikuwa wamepakiwa wakiwa ndani ya Costa hii ilikuwa inaelekea mkoani Kilimanjaro ikitokea Arusha, walikuwa hawajahifadhiwa vizuri na kuisimamisha gari ile, akaamuru dereva pamoja na aliyekuwa anawasafirisha kuku hao ambaye ni mmiliki wa kuku hao ahakikisha kwamba anawaweka katika eneo salama kisha waendelee na safari. Kwanza Doto, ninataka kufahamu kwamba utueleze au waambie Watanzania ujasiri wa kusimamisha ile Costa na kuamua kuagiza kwamba sasa hawa kuku wapakiwe katika eneo salama uliutoa wapi? Tuanzie hapo kwanza.
Nashukuru Profit kwa swali lako zuri na nitalijibu kwa ufupi sana, na limekuwa ni swali la kila mtu ambaye ameiona ile video clip. Pale kwa askari.
kwanza tuka nani kuongea naye, tuongea naye tu.
No, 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 yani mimi concern yangu kuongea ni habari nyingine, najua hawezi kuongea na mimi. Concern yangu ni hawa wanyama. Twende kia pale ukatafute tenga. Hawataondoka pale mpaka waingie kwenye tenga. Kwa ujasiri nilikuwa nao kwa parameta hizi. Kwanza, yule jamaa ambaye nilimsimamisha pale alikuwa anafanya makosa, na makosa haya amekwenda mbali zaidi, ameyafanya wazi wazi pasi kuwa na hofu yoyote. Ziko taratibu za kusafirisha wanyama wafugwao, zipo taratibu za kusafirisha wanyama pori. Na kwa sababu mimi nimejikita huku katika uandishi huu wa habari za uhifadhi wa mazingira na vyote vilivyomo katika haya mazingira, nafahamu hivi tips. Kwa sasa the story ilikuwa hivi, na kwenda kia kwenye mishemishe zangu kama unavyofahamu, mara kidogo ikatokea nikaiona hiyo gari iko mbele yangu. Profit, huwezi kuamini, wale kuku walikuwa wana struggle. Wengine wameweka vichwa hivi, wengine midomo iko wazi, wengine wamefunga macho, wengine wakipapatika pale, wakistruggle, wamefungwa miguu. Walikuwa kuku wengi, walikuwa karibia 60 wale kuku.
Na wanapiga na kelele.
Wanapiga na kelele. Sasa na kelele haikuwa kubwa sana kwa sababu walikuwa hawana ile nguvu. Nadhani walikuwa hawajanywa maji au walikuwa hawajala. So Ile clip jana pale, nadhani juzi, ilikuwa tu ilinikamata kwa bahati mbaya, lakini I always do that. Na sifanyi hivyo tu kwa ndege kwa maana ya kuku. Kuna maeneo mimi napenda sana kusafiri katika kutafuta habari zangu hizi, mara nyingi ni za uwandani na huwa nasafiri na gari yangu. Kwa hiyo ninaona vingi huku barabarani. Sasa kuna ng'ombe wanapata shida sana katika kusafirishwa, kuna nguruwe, kuna punda. Punda sio kwenye kusafirishwa, unakuta mzigo lodi aliyobeba, unakuta punda wako wawili wamefungiwa lile joki lile, wamewekewa mzigo mkubwa, unaona kabisa hata kama kweli shukrani ya punda sijui ni mateke, sio hivyo. Na mara zote huwa nasimama. Na hii ya juzi at least nilikuwa na waandishi wa habari, kwa sababu tulikuwa tunaenda kwenye kazi ya kihabari. Huwa ninasimama nikiwa mwenyewe, iwe usiku, iwe asubuhi, iwe mchana. Kwa hiyo hiyo confidence ya kufanya haya mambo ninayo kuanzia pale. Na ninafanya hivyo kwa sababu kama mbili tu. Moja, kama raia tu wa kawaida kabisa ambaye natambua haki zangu na haki za wanyama wafugwao na wanyama pori
Tanzania asiyefumbia macho matatizo au makosa yanapotokea watu wanavunja sheria.
kabisa. Lakini la pili, kama mwanahabari, sisi ni daraja au ni kioo cha jamii kati ya mambo yanayoendelea huku mtaani na mamlaka husika. Sasa wamekuwepo watu wengi wakijiuliza, huyu jamaa akapata wapi confidence, sijui na kitu gani. Confidence ile kwanza ni inbuilt, mimi nimezaliwa tu na jiamini kwa namna hiyo. Mimi nikashinde, nimezaliwa nimetanguliza makalio. Watoto waliozaliwa kwa design hii huwa wanakuwa na peculiar characters. Yaani tuna sifa zetu za tofauti tofauti, lakini kwa kujipanga vizuri. Sasa swala la kuangalia au la kufichua maovu au la kutoa elimu kwa kitu ambacho hakiendi sawa halimuhitaji DC, halimuhitaji mbunge, halimuhitaji askari, halimuhitaji katibu mkuu, halimuhitaji waziri, halimuhitaji RPC, halimuhitaji mtu yoyote ambaye amevaa koti kubwa. Linamhitaji Mtanzania huyu huyu wa kawaida, pasi kuvunja sheria. Toa elimu, kemea, fichua, halafu sasa zile mamlaka zinazohusika zinaanzia pale ambapo Kadoshi ameishia. Na ndicho mimi nilichokifanya. Ukiangalia kwenye ile clip pale, I was trying kumweka yule jamaa mwenye wale kuku kwenye wale kuku, yale maisha ya kuku. Ndio maana nimwambia hivi, what if tunakuweka wewe pale juu? Sikumwomba risiti, sikumuomba document ya mzigo, sikumpiga pingu, sikumkamata, sikumfanya lolote, kwa sababu najua ziko mamlaka ambazo wamekasimiwa majukumu haya, wako maofisini, wanalipwa mishahara kwa kazi hii. Sasa sisi kazi yetu kama raia wa kawaida tu, achilia mbali waandishi wa habari, lakini uandishi wa habari unakuja pale ni kuestablish na kuanzia hapo kwamba wapate pa kuanzia. Na nadhani sasa hizi Wizara ya Mifugo watakuwa wanachemka huko, kwa sababu kuna watu wengi wamenipigia simu. Sasa Kadoshi, ulitaka hawa kuku wasafirishweje? Maana yake kwenye jamii hata uelewa bado ni mdogo, wanadhani kuku ukishika unaning'iniza tu hivi hata sokoni. Mimi hata huku mtaani nikutana na mtu amening'iniza kuku huku na huku, tunagombana kabisa.
Kisa cha Pazi na Jogoo kinakukumbusha hapo.
Yes, naikumbuka ile story. Watu wanasahau, nadhani hizi story zilikuwa zina haya mafundisho, lakini watu wanasahau, na kwa sababu hivi vitabu vimekuwa vya zamani, watu wanavidharau dharau, hawaelewi haya mambo. Lakini kunakuwa kuna uovu mwingi na ukiukwaji mwingi wa sheria wa mambo madogo madogo. Unaweza kukuta kuna mtoto anaonewa hapa, au unaweza kukuta tu hata raia wa kawaida anaonewa tu hapa. Sasa kama Watanzania tufike mahali tuache bra bra na siasa kwenye mambo serious, tuwe sehemu ya kuangalia ustaarabu unakwenda katika mstari wake. Ukiangalia huyu jamaa aliyekuwa anasafirisha hawa kuku, nilishindwa kumwataki tu hata yule msafirishaji pale, kwa sababu niliona muda unitoshi, nilikuwa na dakika 11 tu kuwaikia pale. Lakini hata yule msafirishaji alikuwa na makosa, alipaswa amweleze mwenye kuku, bana, bila tenga, bila kiti, hawa si wabebi, nitapata shida.
Lakini alitanguliza pesa mbele.
Na walitaka hata kufanya mambo yao, nikamwambia please no, don't do that. Hiyo pesa mnaotaka kufanya ujanja ujanja, nunua tenga, weka kuku, wai sokoni. Mimi niendelee na mishemishe zangu na wao waendelee na mishemishe zangu, hakuna kesi. Na labda ni sementi hapa kwamba kitendo kile kinawadhalilisha kuku, kimetudhalilisha Watanzania wote, kimeidhalilisha sekta nzima ya usafirishaji. Kwa maana yake pale KIA ndio lango kuu la wageni, kwa maana ya watalii, na mimi ni mtu wa utalii, wanaoingia katika ardhi ya Tanzania wakielekea kwenye vivutio. Sasa imagine wanakuta kitendo kile cha kusafirisha kuku katika staili ya ajabu kabisa.
Wanaanzia pale pale. Hii ni nchi ya namna gani? Hawawezi tu kuwa hata wastaarabu au waungwana wa kusafirisha kuku. Je, ng'ombe itakuwaje? Kwa hiyo kwa sababu nchi ni yetu sote na tunajua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameipambania kweli kweli, na saizi nchi iko vibrant, wageni ni wengi, macho ni mengi, uko moto.
Uko moto.
Kwa hiyo lazima tujipange kuwa smart katika kila eneo.
Sawa, sasa pale baada ya kusimamisha lile gari ulisema kwamba hawa kuku wahifadhiwe na mwisho wa siku watu waendelee na safari, na ulinukuliwa kwenye video yako pale ukisema kwamba kama mnashindwa hapa twende mbele, kuna askari pale wakawajibishe kama hamtaki kufanya hivyo. Je, watu hawajaona mwendelezo? Je, wale kuku kweli walienda wakabadilishwa wakawekwa kwenye tenga, hifadhiwa vizuri?
Kwanza ni sawa, swali zuri ambalo na lenyewe limeulizwa na watu wengi. Kwanza ni watake radhi na kuwaomba radhi watazamaji wangu au watazamaji wetu au wenu, hawakupata mwendelezo wa ile video ya kitu ambacho nilikuwa nakisimamia pale, kwa sababu nilimwambia yule jamaa, nilimueleza na aliona kwamba kweli nimekasirika, kwamba sina kazi nyingine, hawa kuku hawataondoka hapa bila kuwa kwenye tenga. Na backup yangu ilikuwa vizuri kwa sababu walikuwepo pale askari, niliona kwamba hata akitaka ku retrieve in one way or another ningeweza kumdhibiti kwa kiurahisi. Lakini the story behind was this. Nilihakikisha tenga zimenunuliwa pale, walileta matenga manne, wakaweka wale kuku wakawapakia, na nikawaambia jamani, nendeni kwenye biashara. Nilishindwa kupata ile video kwa sababu wakati naanza ile action nilikuwa na dakika 11 kwenda Kia, ambayo ndio kazi iliyonitoa jijini Arusha. Sasa nikaona kwa sababu hawa tayari walishapakiwa na huyu jamaa alishaingiwa na hofu kidogo, nikajua tu kwamba huu mkwara niliompiga lazima atakwenda vizuri. Kashapakia. Sasa kupakia kwenye gari tena nikasema twende, na nikaona nikianza kufilm film pale tungeweza kuchelewa Kia. Nikasema wacha tuwahi Kia kwenye jukumu ambalo lilikuwa lina ndio mahususi kwa ajili ya siku hiyo. Kwa hiyo sorry, lakini I want to assure you kwamba kuku waliwekwa kwenye matenga wakapakiwa na wakaenda kwa ustaarabu. Sasa nilitamani nijue wamefika fikaje, kwa sababu niliona kama wana njaa. Nilikuwa natamani wakifika tu cha kwanza wapewe chakula pamoja na maji. Sasa sikuwa na muda wa kutosha kufuatilia lile tukio.
Kwa hiyo cha kwanza ulichokuwa unakitazama kwanza ni ule uhai wa wale kuku, ndio maana ukasimamisha lile gari ili wahifadhiwe vizuri.
Uhai na ustaarabu wa wao kama wanyama wafugwao aina ya ndege kupewa heshima ya kusafirishwa. Na kuku bana anatufaa kwenye mambo mengi. Tusimheshimu kwenye safari yake hii ya mwisho. Sasa imagine prophet bana, sema mtu wangu wa kamera, kwa sababu hatukuwa rasmi sana, hakuwa sharp enough kupanda pale juu ya kele na kuwapiga wale kuku vizuri, akaona the way walikuwa na struggle, lakini walikuwa wanasikitisha. Ulikuwa ni utovu wa nidhamu wa hali ya juu ambao umefanywa na hawa mabwana, tena wazi wazi. Na imagine hawa kuku wametoka Arusha na pale ni Kia karibia kilomita 27 28. Huyu bwana with full confidence nimemkuta kwenye gari amelala, yani amerelax pale kwamba mzigo uko juu unakwenda vizuri, wakati wale kuku pale wanapata tabu. Sasa hicho kiliniumiza sana, na ndio ilikuwa concern yangu. Na hata kwenye clip pale nisema concern yangu ni ustaarabu wa kuwasafirisha kuku and not otherwise.
Na wakati zoezi hili linaendelea, labda baada ya kumaliza tukio hilo au wakati tukio pia linaendelea, walikuwa wanazungumzaje watu walikuwepo kwenye gari na ambao pia baada ya kumaliza hilo zoezi wenyewe walikuwa wanasemaje, walikuwa wanazungumza nini
Shida ya Tanzania bwana, pengine tusiyazungumze hapa, lakini kwa kifupi kabisa walianza kutokea mashabiki pale. Sisi wenyewe tumeshangaa, sijui tumefanya. Nikamwambia where have you been? Take action, be confident. Unaona, kwa sababu wakati wanabebwa pale wamebebwa kienyeji, kichwa chini miguu juu, wakipakiwa pale walikuwa kuku karibia 60 wale. Kwa hiyo wamepakiwa labda wawili wawili, wale abiria wako pale. Kwanza wamecheleweshwa, halafu wanaona wale kuku wanani. And nobody spoke on that. Lakini kwa nafasi yangu kama raia wa kawaida na mwandishi wa habari nilisema pale kuna abiria wanapaswa kuwahi mishemishe zao. Huyu jamaa anatafuta riziki, anakwenda sokoni, amekengeuka tu kutojali haki za hawa wanyama kuwasafirisha. A correct ile, alafu mambo yaendelee, abiria waendelee na mambo mengine yaendelee. Kwa viminong'ono vilikuwepo pale na kondakta aliingia wasiwasi, na nadhani ni ndio mambo yao. Bana sema naye tu mtamalizana na nini na nini na nini. Nikamwambia hiyo haina nafasi. Yenye nafasi hapa ni kurekebisha na tuendelee na mambo mengine.
baada ya kurekebisha? Nini ambacho walichokuwa kilizungumza sasa baada ya kurekebisha? Sasa ulivyoambia sasa muendelee na safari,
Asi, asante sana bana, asante sana afande, asante sana kiongozi, tunashukuru bwana, hatutarudia tena. Unajua matenga yenyewe ni ghali, unajua wakati mwingine hayapatikani. Nikamwambia ache, huo ni uzembe wa kufikiria. Kila biashara, kila shughuli ina maandalizi yake. Hata wewe mwandishi hapo umekuja na kamera, umekuja na microphone zako and whatever ambayo itakusaidia kwenye shughuli zako. Huwezi kuja hapa kiboya boya, huna mic, huna kamera, alafu unataka kuja kufanya interview na Kadoshi. Kwa hata yeye kama mfanyabiashara wa kuku anapaswa kuwa na several tengas zake.
Maana ulikuwa na uwezo hata kutoa taarifa kwenye mamlaka nyingine na wakachukuliwa hatua tu pale pale.
Yes, nilikuwa naweza kufanya hivyo, lakini nikasema isiwe kesi hili kwa sababu wanasema wakati mwingine kumnyamazia mtu ambaye mwenye makosa ni adhabu kubwa na ni fundisho kubwa.
Ili wapate funzo.
Kuondoka nimewaacha vile salama ni fundisho kubwa sana kwao, na watakuwa walimu wazuri hata kwa wenzao. Jamani, sisi tumepitia kwenye tundu la sindano, lakini nilikuwa tu nafanya vile kwa nia njema, lakini na concern yangu mimi ni mtu wa uhifadhi. Huwa sikubali kabisa kuona kuna mambo yanaenda kinyume, otherwise labda imefanyika kwa sababu za msingi sana. Sisi tunasafirisha wanyamapori. Mimi nafanya kazi na Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania, nafanya kazi na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania several times. Tunakwenda kukamata tembo, tunakwenda kukamata twiga, tunakwenda kukamata, mnawatoa sehemu fulani kwenda sehemu fulani kwa sababu tu za kiutafiti. Uko utaratibu mzuri wa hizi taasisi. Ukikuta twiga anasafirishwa bro, utapenda. Kuna kagari huwa nakaona hapa Arusha katikati, kanapita na wale kuku kwa ustaarabu, wamepangwa, wanaenjoy, wanapata upepo na kuna msosi kule ndani. Mimi mwenyewe kama ninavyokuambia, napenda wanyama wafugwao. Pale nyumbani nina puppies. Wakati mwingine nafanya biashara, kuna mtu au mwingine natoa gift. Mtu anakuwa bwana, nimeona puppy wako mzuri, naomba. Mtu mnayeheshimiana nambebea. Ukimkuta puppy nimemweka kwenye BMW pale, nimemweka kwenye special cage, maziwa yake, karanga zake na kamsosi kake. Kama anakwenda Dar Mbeya, anafika energetic, lakini vile vile akiwa amechangamka. Na time to time unasimama unamcheki. Eh bana, unagonga gonga vipi, unakuta wakati mwingine ka relax. Sasa wale kuku wamebeba pale, they were almost dying, na nadhani hata wengine walifika wamekufa. Na hawa jamaa ninavyowajua, hata wakifika wamekufa, wanawaingiza mzigoni. Sasa hii ni hatari, hapa tunadhibiti mambo mengi. Kwanza tusile vibudu, lakini hawa jamaa wapate haki zao na hatutarudi nyuma. Kuna watu wana beza beza na kuponda ponda, huyu jamaa anaweza akawa anajivalisha majukumu sio yake and whatever. No, mimi nayafanya haya kwa kipimo changu. Mamlaka husika zitamalizia pale nilipoishia na hatutarudi nyuma, kwa sababu hawa viumbe ambao hawana utashi, nani atawasemea?
Lazima wasemewe na binadamu wenye utashi.
Kuna watu wana chinja nguruwe kwa kupiga shoka. Wewe unaifeel hiyo, unapigwa shoka hapa. Ukimsikia huyo nguruwe anavyopiga kelele kwenye shoka ya kwanza, my friend.
Lakini kuna ustaarabu wa kuchinja nguruwe.
Upo, ndio maana nasemaje, vitu hivi vipo vinaendelea, lakini nobody anathubutu kusema hivi akijua kwamba hili ni la bwana mifugo, hili ni la askari polisi, hili ni la DC, hili ni la.
Unaona kawaida.
Sasa jamani, hao ma DC wako everywhere. Hao mabwana mifugo wenyewe wako wangapi?
Hivi unadhani Watanzania wanauelewa kuhusiana na haki za wanyama na ndege
Mdogo sana uelewa kuhusiana na haya mambo, na hasa baada ya hii clip nimegundua uelewa ni mdogo sana, kwa sababu kuna watu wameniambia, je, Kadoshi, hivi ulitaka hawa kuku wasafirishweje? Nikagundua tu hapo kwamba yani watu hawaelewi kwamba uko utaratibu wa kusafirisha kuku, ng'ombe, mbuzi au nyama yoyote ambaye anafugwa. Kwa hiyo nadhani ni changamoto kwa wizara husika ya mifugo kusensitize hili jambo, na wapiga kelele mabalozi, sisi tupo, watuwezeshe tu, watutengenezee mazingira tuingie mzigoni, kwa sababu ndio kazi yetu, na hii itasaidia with time watu watakuwa na concern, kuanzia watoto wadogo, kuanzia wafanyabiashara wenyewe, kuanzia walaji wa kuku wenyewe.
ya mifugo? Kabisa tu
Na kuku analiwa bwana hapa mjini. Kwa hiyo tukipeleka hii elimu hata kwenye mabaa, yule mla kuku mwenyewe akimwona kuku kabebwa vibaya, anakuwa wa kwanza kumsaidia kuku, kwa sababu anajua kuku ana heshima yake anapokuwa amekuja mezani. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza Wizara ya Mifugo.
mifugo na uvuvi.
Wamenipigia simu immediately. I don't know hata namba yangu walipata wapi. Immediately baada ya ile clip kwanza kutembea tembea na wabongo wanavyojua kupeperusha mambo bwana we. Simu zimekuwa nyingi, lakini miongoni mwa watu walionipigia wa kwanza kwanza kabisa ni watu wa Wizara ya Mifugo. Kwanza kwa kupongeza, kufahamu na patikana wapi, Naweza kufanya nini, na tukaset appointment. Hapa nina appointment yao, nadhani ni Jumatano nita drive to Dodoma, tuone kwa pamoja tunaweza tukasukuma kitu gani kuhusiana na wanyama hawa.
Niliwahi kumnukuu mwanasiasa mmoja hapa nchini Tanzania ambaye alikuwa ukimbizini Canada. Alivyorejea hapa nchini Tanzania alisema kwamba haki za wanyama katika taifa hilo ambalo alikuwa amekimbilia zinajaliwa sana kama haki za binadamu. Kama una paka wako nyumbani ukampiga tu, taarifa inafika, mwisho wa siku yule paka wako anachukuliwa na unapewa adhabu, anaenda kupewa mtu ambaye anaweza kumlelea yule paka bila kumnyanyasa. Kwa hiyo ina maana Tanzania tunaweza tukafikia huko kwa hali hiyo.
Tunaweza kufikia huko na huwezi amini Prophet, mimi jana wa asubuhi, nadhani usiku, kuna jamaa yangu amenipigia simu kutoka Marekani. Akaniambia, Kadoshi, hiki ulichokifanya is a big credit huku Marekani. Huku ni shida. Huyu jamaa asingevuka hata sentimita 5 kwa ustaarabu ule wa kubeba wale kuku. Kwa wenzetu wamekuwa ni mataifa ambayo yamestaarabika katika mambo mengi, likiwemo hili la kuangalia haki za wanyama, kwa sababu hawa wanyama wafugwao ni part of the family, ni part ya maisha yetu. Hatuwezi tu tukawa tunafanyia tunavyotaka kienyeji kienyeji. Na ni rai yangu hawa watu wanaoshughulika, hizi taasisi zinazoshughulika na haki za wanyama, hebu ziende front kuangalia wanaishiishije. Kuna maswaibu wanapata hawa wanyama. Unakuta mbwa labda sijui amedokoa labda samaki, kipigo anachopata Profit, nakwambia sitaki kwenda huko kwa sababu inani disturb, na saizi nataka kwenda kwenye mkutano hapo, inanitoa nje ya focus yangu, lakini ni mateso makubwa hao wanapata. Waende mbele. Alafu it's simple, ni kutoa elimu tu, wala wasikimbilie kwenye mafaini. Leave alone the big fines. Hata kwenye haya mikutano makubwa makubwa haya, wakati wale watu wanasubiria subiria nini, pitisha clip kwamba in Tanzania tuna observe haki za wanyamapori. Anatokea pale mtu kunakuwa kuna video nzuri jinsi ya kumhandle.
Wanyama pori na wanyama wafugwao
Mimi ukifika nyumbani kwangu pale, kama nilivyokuambia, nina puppies. Wale puppies wangu ni part of the family, wana special diet. Wale mbwa wangu mimi wanakula chips, wanakula apple, wanakula mayai, wanakula haya maneno yanaitwa sausage.
sio makombo.
No, ukimpa makombo sasa wewe unaweza kula makombo? Bana muuliza yule jamaa, wewe unaweza kukaa hapo juu? Ndio hichi kinachokuja, wewe unaweza kula makombo?
Hapana.
Sasa kwa nini unafikiria mbwa ale makombo? Ndio hii tunasema hata huko nyumbani hawa wanyama wanapata shida. Nakuta mtu ana balls zake pale, lakini kila siku anaoda kwenye mabaa haya kwamba bana niwekee mifupa. No, no, no. Nenda bucha, nunua nyama, wape hawa jamaa wale, na uweze amini wanakubariki.
Kabisa.
Ulinzi wanaoutoa usiku, lakini hata huko uliko sisi tunaozulula zurula wanakuwa wanakuombea.
Sawa. Doto, nazungumza sana. Hem, turejee wakati tunahitimisha hapa. Utuambie baada ya ile clip, tofauti na simu ya Wizara ya Mifugo, simu kutoka Marekani, ni matokeo gani mengine chanya ambayo umeyapata kutokana na tukio lile?
Kwanza leo asubuhi ya leo nimekuwa na session katika radio 4 za kuzungumza hiki kitu. Leo asubuhi nimecancel ratiba zangu zote, nilikuwa nakwenda Ngorongoro asubuhi, lakini hadi to cancel kwa sababu na concern na hii issue. Nimepeleka elimu kama hii inayoipeleka hapa saizi. Lakini vile vile nimewaona watu wa Wizara ya Mifugo wako kwenye ma radio na matelevision, East Africa Radio nimewaona, nimewasikia Clouds, nimewasikia Wasafi. Tayari imeshaleta amsha amsha. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri.
Elimu kwa hiyo imezidi kutandawaa kwa umma.
Imetandaa kwa umma na tena kwa haraka. Kwanza watu wamepata kujua kwamba hivi kumbe wanyama wafugwao wana haki zao. Hata kuku. Unajua kuku anachukuliwa tu simple akiwa anapita pita pale anachukuliwa simple, lakini ana haki zake.
Tofauti na tukio hili, ulishawahi kufanya tukio lingine lolote ambalo liliwahi kugusa maisha ya viumbe hai ambayo unaona kwamba ilikuwa yana matokeo chanya kwenye umma?
Mengi sana. Mke wangu ni shahidi kwa sababu wanakuwa tu hatupati watu wa kurekodi na kuexpose, lakini kwenye sekta hii ya wanyama wafugwao mpaka mke wangu mimi aga ananiita bwana nyama. Nakumbuka siku moja natoka Kia hapo hapo nilikuta kuna ng'ombe anasafirishwa, nadhani yule ng'ombe alikuwa ni jeuri. Sasa wamemfunga kamba hapa, alafu wakavuta ile kamba wakamning'iniza wakambana. Kwa yuko ananing'inia hivi all the way kwenye kakilikuu fulani. Asi ile time mtia hadi vibao. Iliniuma sana yani, kwa sababu yule ng'ombe najua alikuwa anapata maumivu makali.
Nikamsimamisha, nilimwashia taa kwa sababu alikuwa mbele yangu, nikamwashia taa hivi, nikaona anataka kuleta jeuri, lakini my car was very powerful. Nikamovertake pale, nilivyomovertake nikaenda kusimama mbele, nikashuka nikamsimamisha tu. Nadhani alitii. Kama kawaida yangu, bana vipi? Hebu shuka bwana, hebu njoo. Tukupige we kamba hapa kidogo tu mpaka pale. Ah bwana samani, oh sijui na nini, unajua ng'ombe ni mjeuri. Ehe, kama ni mjeuri ndio hii style. Iko taratibu basi mpigeni hata sindano ya ganzi. Na uoga ninachemka nikiwa kwenye hizo scenario, kwa hiyo ni ngumu kidogo ku
Kwa hiyo Doto, tofauti na uandishi wa habari, huna kazi nyingine yote? Mkulima
Mimi ni mwandishi tu.
pale kwenye kamera.
Mimi ni mwandishi tu wa habari, lakini nafanya na biashara ya kisamvu. Na hii ni biashara ya mke wangu, anauza kisamvu na ni kisamvu kizuri kweli kweli. Hapa Arusha hamna ofisi ya serikali ambao hawakijui kisamvu hiki. Don't try my friend.
Bwana Doto Kadoshi, shukrani sana. Mtazamaji wa Wasafi Media, huyu tulikuwa naye tunazungumza naye hapa ni Doto Kadoshi, mwandishi wa habari, mbobevu kabisa katika masuala mazima ya habari zinazohusuyo viumbe hai hususani wanyamapori, na pia ni mtetezi wa haki zao. Mimi ni Proti Profit Manga na hii ni Wasafi Media. Dondosha komenti yako hapo kistaarabu, utuambie ni kipi hasa kimekufurahisha katika maongezi yao. Kwa heri.